Kwa magunia leo.
Dakika ni chini ya dakika 5, msikilizaji, bao 2-0. Wana Musingu goli 2. Mwana Garissa 0 tisa, msikilizaji, sanduka pale pembezoni, mwana Musingu anakataa. Cheke cha kwanza pembezoni, sikiliza pale mwana Garissa, teleza mwana Garissa. Huko
Mwisho. Ndio huyo kubwa. Ndio hapa.
Bado moja.
Mambo imeisha.
Huyu jamaa amesaidia hapa.
Kula kula mbele. Kula. Enda. Kula.
Hapa wanaongeza. Ona ndio. Peleka. Basi peleka hata.
Ndio sasa.
Hey!
Kani.
Sangaro da goli.
Leta vitu zangu.
Ni benga benga.
Hapa. Oh.
Lakini mishiri kubali ulai sana mbrere. Sulai. Weche labda nole kambo mbaye kuno katika kipindi cha pili, hali ya mchezo iko namna gani?
Hey, mara ameshika.
Hali ya mchezo
Hali ya mchezo iko shwari. Tunatarajia
Kula space, kula space.
Swa katika upande wa Musingu. Ukiangalia sanduku imeimarika sana. Nole kapa Garissa bakhabe buya sana.
Nolenga banagarissa bakhachaka khurera efibuyi, barotsa sana efibuyi fuchenga.
Bakachengwa papa nomala Naomi.
Khuchenga ni shindu sha kawaida lakini batsiranga khulondesha mpira mulayi, mpira kwa discipline.
Tamula shida na mbore anyuma alia ni mabingwa khurula wabo.
Naam.
La mpaka bekase. Babola kucheza kwao tu.
Mcheza kwao tu zamwambia wala mshina.
Ubaye wabo yakhoyerwa.
Orio sana khana wamanya player.
Kabisa. Nani mwami JBT mari simu yesa abola ko.
Orio sana. Kusawazisha.
Kesho mnapatana Butere Girls.
Hiyo ni sawia na 5-0.
Kesho mko na Butere Girls. 8.
Asante sana, piga mara kwa sikiza. Mwana Musingu sikiza shirika namna gani na namna gani hapa. Ndio una wale watu ni miroya. Asante sana mashabiki na kupiga utani. Nanga mrejea hapa jokes.
Coach mwenye.
Olungo ananyanyuka msikilizaji. Olungo anatoka kwenye kiti. Anasema beti haijachomeka.
Unaweza badilisha. Bana wana
Lano shakaya. Shakaunya. Mtangazaji shakaunya.
Tulia tu. Usiogope. Kwa zombie kabisa. Kwamba Musingu. Penalty.
Safi.
Inaenda kupigwa penalti msikilizaji. Penalti inaenda kupigwa msikilizaji. Penalti inaenda kupigwa msikilizaji wangu. Mambo inakuwa ni mula hii. Haya. Sikiza, sikiza, sikiza. Wakati mbele nyuma. Hatari.
Hao hawezi pena. Hao wanapiga mpira akili, hawana
Alimpeleka Maraba msikilizaji, akatuatua akabishabesha akampeleka Mumias msikilizaji wangu shabiki hiyo. Musingu 3 Garissa 2. Kipindi cha kwanza hii inapendeza. Musingu 3 Garissa 2. Sikiza, mambo inachemka. Sikiza pembezoni, sikiza pale mtu mzima, hatari, cheketa, sikiza. Pole. Kama hujanyoa kisha umeenda kunyoa, manake hatutaki watu wachafu vichwa, lakini wewe ananiambia kwamba dread ni watu matajiri. Asante sana. Haya, pale mashabiki wamejaza tribune, lakini hiyo ndio raha ya mchezo pia. Na kila mtu atabasamu. Hatari, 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 la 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 la. Namna gani hapa? Ni MC Weche kako nimeombea kwamba bolera bandu bo nobody dread sweta tawe sweta mtango ni sebele kwamba mambo ni on the ground. Sikiza ngani kama hatari toa nje. Ana beburusiana ndokodo. Ota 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 sabanga.
Sobora baya basi nyuma.
Sabanga ota.
Tusite nyuma. Tusite nyuma.
Asante sana mashabiki wangu, wanasikia vizuri sana. Raha ya mchezo ni magoli. Asante sana watu wote ambao wamekuja kutizama mechi hii. Watu wanapenda sana mechi. Asante sana soka anazungumzia. Weche yuko ndani ya mjengo.
Huoni mwenzako?
Communication. Beruka kabisa kutoka kisha mtu makubwa karibuni sana.
Sasa nyinyi mnapeleka ball kufanya nini kwa wingi? So shoot ball katikati.
Cheza tu vile tulikuwa tunaanza.
Asante sana kwamba watu wanapenda mpira, wanapenda soka kuliko mapenzi. Lakini najua kwamba mapenzi inatesa sana watu, lakini spoti imeweza kuponya nyoyo za watu wengi. Sikiza hiyo. Haya, kumbuka kwamba kupitia Luhya TV unapata matangazo mubashara. Sauti ni ya pesa, sura ndio mbaya, msikilizaji. Fika pale ndefu, sikiza. Hawa ni wanagarissa. Angalia katika Alipeleka maraba msikilizaji, akatuatua akabeshabesha akampeleka Mumias msikilizaji wangu shabiki hiyo. Musingu 3.
Game imekuwa sawa.
So it's official that match between Agai versus will be played at Mumias Complex.
Nachukua fursa hii kushukuru fans, players na administration yetu kwa kusupport.
It's now official.
Nasema kwamba
Match between Agai versus Musingu will be played at Mumias Complex.
timu yote yenye inafika hii level ni nzuri kwa sababu umeona hata sisi tumeconcede against the team from Wajir.
2 o'clock. 2 o'clock.
So na promise to fans kwamba we are going to put in our best. Our objective is to win the nationals and win the East Africa.
Aya, kuna mmoja anasema common tu ni saa 2.
So nikushukuru tu wote ambao wametusupport.
Basi saa
Tuko nyumbani na tuna expect tutumie home advantage kwa ku make sure kwamba hiki kikombe imebaki nyumbani.
ya Kiswahili ni 8.
Tumepata support mzuri sana kwa kila mtu, hatujapata very serious injury, na hope kwamba vitu zikienda vile ziko, tutaenda vile tunaenda mpaka finali. Yeah.
Kwanza namshukuru God kwa the opportunity ametupatia kwa results za leo. Tumechukua hiyo win, tume top the table. Kesho tuko na game moja ya mwisho ya group, na naweza ambia tu mafans na hao wote wenye wanatusupport tutadeliver kesho. Ni feeling poa. Naweza sema tu it's a privilege kuongoza hii squad yote. It's been 41 years since Musingu ichukue the national trophy, na hiyo ndio aim yetu this year.
Majina ni Ashiundu Marvin na nashukuru Mungu kwa hii chance. Imekuwa ni masiku nyingi hii Musingu School haijawahi fika national, lakini sasa tunajituma na tunaamini Mungu kuwa tutaweza, na vile mafans wangu niliweza kuahidi nitachukua hiyo kitu, nimeikujia na bado naiwakia ni yetu.
Majina yangu naitwa Edwin Sakwa, ni mkufunzi mkuu wa timu ya Butere Girls High School. Tumecheza, hii ni siku ya pili katika mashindano ya kitaifa. Tumecheza mechi mbili. Jana tulicheza na timu ya Eastern, Dr. Charles, tukawapiga mabao 5-0. Leo tumecheza na timu ya Nasokol kutoka West Pokot, tumewashinda mabao 2-0. Sisi ndio tunaongoza katika kundi letu tukiwa na point 6 na tayari tushafuzu kwa mechi ya nusu fainali. Kesho tutakuwa tunamaliza mechi za makundi yetu, na hii mechi ya kesho ni ya muhimu kwetu kwa sababu itakuwa inaamua nani ndo amefika katika, nani ndo atakuwa namba 1 katika kikundi chetu. Tumekuwa na mechi ngumu, lakini tumejikakamua na tukaweza kushinda hizo mechi, na kesho pia tunatarajia kushinda ili tumalize kama namba 1 katika group yetu. Mwaka huu pia tunatarajia kwamba tuweze kuhifadhi hata ubingwa wetu ambao tuliweza kuchukua mwaka uliopita. Kwanza ukosefu wa Valencia naweza kusema pia umetuadhiri kwa kiasi fulani. Wale ambao wamechukua nafasi yake unaweza kuona wamejikakamua. Cha muhimu ni kwamba timu imeshinda, hata kama hatujakuwa naye pale kwa kiwanja, lakini tumeweza kupata ile matokeo ambayo inatusongesha mbele. Timu za shule ziko na ile lifespan ya miaka 4, na tulikuwa tunajua kwamba wakati mmoja hawa watoto watafika kidato cha 4 na watakuwa wanaenda. Kwa hivyo tumejipanga, si watoto 4 vile unasema, ni watoto 10, wachezaji 10 ambao tunapoteza mwaka huu, lakini tayari tuko na kikosi kingine ambacho tumekuwa tukikinoa kwa ajili ya mwaka ujao.
Kwa hivyo tuko imara. Mwaka ujao tunasema tu mashabiki wetu wasikuwe na wasiwasi, timu bado iko imara kabisa.
Kwa majina naitwa Halima Imbachi Omar, team captain Butere Girls. Kwa game za leo na jana tumeperform poa na ni tuna thank God kwa good performance tumepeana sisi kama players, na pia naweza shukuru ma coaches kwa tactics wametupea na support kutoka kwa prince wetu na mwalimu wetu pia, na kwa venye mimi natoka na wenzangu wengine wenye tunatoka ka form 4, timu yenye inabaki pia iko strong juu kuna replacement yetu yenye pia wako strong juu hadi sisi tukipigwanga sub bado timu kwa strong. So timu ya next year kwanza itakuwa strong hadi kushinda hii mwaka. Naweza sema haitu affect, but juu kuna pia player strikers wengine, but sisi tunamwombea tu quick recovery kama mwenzetu because we need to finish this journey together. Tulianza na yeye na tunamwombea tu recover soon akuje back. Kila mechi tunaihandle venye team zimekuja, so siwezi sema ati team ni mbaya. Team inakuja ikiwa kivyake, na teams mingi unaweza pata zinasema zina train ya Butere Girls. So every team unaweza pata imecheza na sisi differently, ikienda kucheza na team nyingine performance inakuwa different. So team zote tu ziko sawa.